Kwenye swala la hii mpya na swala la muungano kwa mfano, wewe mtazamo wako ukoje?
Yeah. Yes. Asante sana.
What kind of structure do you think is needed for muungano wetu, if at all we need huo muungano kama ulivyoambiwa?
Kabla sijajibu hilo swali, nitoe very controversial statement.
Okay.
Muungano umekufa. Muungano huo, muungano wa uliosainiwa tarehe 22 mwezi Aprili 1964 umekufa. Na umekufa kikatiba, wala haujavunjwa kinini.
Why do you say that?
Leo hii watu hawajiulizi, lakini siku ya mapinduzi ya Zanzibar, nani huwa anakagua gwaride la majeshi? Ni Kikwete?
Hapana.
Ni rais wa Zanzibar.
Yeah.
Nani anayepigiwa mizinga 21 siku hiyo? Ni rais wa Zanzibar.
Rais wa Zanzibar.
Kama nani?
Kama rais wa Zanzibar.
Prerogative ya kukagua gwaride na kupigiwa saluti ni prerogative ya heads of state, ni ya wakuu wa nchi. Sasa inatokea hivi kwa sababu katiba ya sasa ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi, imetangaza mipaka yake, mipaka ya nchi ya Zanzibar. Katiba ya sasa ya Zanzibar inasema rais wa Zanzibar ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, ni kiongozi wa serikali, ni kamanda mkuu wa vikosi vya idara maalum. Tuliungana masuala ya ulinzi, tuliua nchi mbili tukaunda nchi moja. Tuliungana kwenye mambo ya nje, tuliungana kwenye mambo mengi, yalikuwa 11 wakati huo. Lakini kimsingi muungano, sababu pekee ya muungano kubwa ilikuwa masuala ya ulinzi na usalama. Zanzibar imeyaondoa kwenye muungano na mambo mengine mengi tu. Katiba ya Zanzibar ya leo ni waraka wa uhuru, ni waraka wa uhuru. Kwa kile ambacho watu wanafikiri muungano, muungano, serikali tatu itaua muungano, muungano umekufa. Na haya mabadiliko nayoyazungumza ni ya mwaka 2010, yameingizwa kwenye katiba ya Zanzibar August 2010. Kwa leo huwezi ukazungumza nchi moja tena, kwa sababu katiba ya Zanzibar sasa tuna nchi mbili, ya muungano sasa tuna nchi moja. Huwezi ukazungumza amiri jeshi mkuu mmoja kwa sababu kuna amiri jeshi mkuu Zanzibar. Na kwa sheria za Zanzibar, kwa katiba hiyo hiyo, amiri jeshi mkuu wa Zanzibar ana mamlaka ya kutangaza vita, ana mamlaka ya kutangaza hali ya hatari kwa sheria za Zanzibar. Kuna muungano uko hapo. Kwa hiyo kitu ambacho tumekisema, umeniuliza habari ya msimamo wetu juu ya rasimu ya katiba na muundo wa serikali. Tumesema hivi, namna pekee ambayo tunaweza kuwa pamoja tena ni serikali tatu. Namna pekee. Serikali ya muungano ambayo kwa rasimu, kwa mapendekezo ya rasimu ya Warioba itakuwa serikali ndogo sana. Tunadanganywa, tunaambiwa oh, gharama zitakuwa kubwa. Ile ni serikali ndogo sana, haitakuwa na wizara zaidi ya 5. Mambo yenyewe inayoshughulikia kwa mapendekezo yale yako 7 tu, lakini ukiyaweka kwenye wizara kuna wizara 4, kutakuwa na mawaziri 4, makatibu wakuu 4. Ni serikali ndogo sana ya muungano. Masuala mengine ambayo sio hayo 7 yatashughulikiwa na serikali ya Tanganyika, yatashughulikiwa na serikali ya Zanzibar. Tutakuwa na bunge la Tanganyika, bunge dogo sana. Leo tuna wabunge 357 wa bunge la muungano, tuna wabunge 81 Zanzibar, baraza la wawakilishi, tuna jumla kwenye mabunge mawili tuna wabunge 438. Mahesabu yetu kwa kutumia rasimu tu ya tume ya Warioba, mahesabu yetu yanatuambia ukiwa na mabunge matatu tutakuwa na wabunge jumla 314. Tutaokoa gharama za wabunge 124 wa leo. Kwa namna pekee ya kuwa pamoja kati ya Tanganyika na Zanzibar ni
Na ninyi mnadhani lakini pia haja ipo ya huu muungano?
ipo, lakini tumesema lakini kubwa sana. Ndoa ya kulazimishana hapana. Kama upande mmoja unataka out, it is out. It is out. Na kwa
Kwani kwa mtazamo wa kisasa, kama wanataka kutoka, athari kwa Tanganyika kwa mfano, Ambayo zinatusababisha sisi tuendelee kuutaka huu muungano ni zipi?
yeah. Oh yeah. Yes. Kuna watu wamefaidika sana. Kuna watu wamefaidika mno na hii arrangement. Kuna bajeti ya muungano tuliyopitisha bungeni juzi ni mabilioni mengi sana, bilioni karibu zaidi ya bilioni 80 ambazo tumezipitisha. Na hizo bilioni 80 haziendi kijijini nilikozaliwa mie, haziendi Donge Zanzibar, ni za kumaintain watawala hawa wanaohusika na muungano. Ni tuna watu, makamu wa rais, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, walaji, genge la nini, bureaucrats.
Kina nani hao?
Kuna watu wana investments Zanzibar. Ukienda Mwanakwerekwe kule airport ya Zanzibar mbele mbele kule, kuna watu wa mjini hapa wamejenga majumba ya ajabu. Kuna watu wameinvest kwenye mahoteli huko. Na obviously,
Kwani muungano ukifa watataifisha zile vitu?
of course hawatataifisha, lakini nachosema ni kwamba hawa ni watu ambao wameneemeka sana na nini? Na muungano. Huu muungano tangu mwaka 64 ulikuwa ni muungano wa viongozi. Haujawahi kuwa muungano wa wananchi. Na that is a historical fact. Haujawahi. Sasa leo umefika mahali ambapo Zanzibar hawautaki. Mimi nakaa kwenye kamati ya katiba na sheria na wanakuja kuripoti kwetu. Kuna kitu wanaita kero za muungano. Ukiangalia kero za muungano, hizi kinachoitwa kero za muungano ni mambo yote ambayo Karume na Nyerere waliyasaini mwaka 64. Mambo ya nje, Zanzibar hawataki mambo ya nje. Wanasema tuwe wanachama wa UN, tuwe wanachama wa EAC, tuwe wanachama wa OIC, tuwe wanachama wa SADC. Na si vibaya. Sisemi wanasema vibaya. Nachosema tu ni kwamba ukianza kudai hivyo, maana yake ni kwamba wanasema hatutaki muungano. Wanasema masuala ya benki kuu na masuala ya fedha. Wanasema hawaridhiki na mgao wa mapato. Na ni kweli na ni haki na ni vizuri watu wakafahamu. Kwa sababu ya muungano, Zanzibar haiwezi kapokea senti moja kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa au chombo kingine chochote cha nje mpaka ipitie Dar es Salaam. Ikipita Dar es Salaam tunawagawia asilimia 4.5 ya fedha zote zinazoingia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Wanapata kwa kila shilingi 100 tunayopata kutoka nje shilingi 4.5.
Lakini si ni wadogo zaidi.
Wangekuwa huru zingeenda moja kwa moja kwao. Sasa hivi kwa sababu hawako huru, zinapita Dar es Salaam, zinachakachuliwa Dar es Salaam, halafu wanapelekewa vishilingi.
Kwani is there like a known mgawanyo? Kwa sababu Zanzibar is small obviously.
Now what I'm saying ni kwamba they could get bigger.
Yeah.
Wanaweza wakapata zaidi ya wanachopata sasa hivi kama wakiwa huru, kwa sababu dunia hii ni dunia ya kutegemeana, sio?
Kama wakiwa huru. Kwa sababu obviously watakuwa
Ukiwa huwezi ukasurvive if you are not part of the international community.
Yeah.
Zanzibar is not part of the international community.
It's part of muungano wa Tanzania.
Kwa
Yeah.
wanaumia sana kwa sababu ya muungano. Hiyo ndio historical fact.
So that kuna wanaumia, okay, faida kwao ni chache kuliko
Na ni chache actually, na hizi zinaenda kwa ili genge dogo ile nilozungumza la watawala. A typical Zanzibari hataki muungano sasa hivi.
12:05, muda umetuishia. Namuona DJ Q tayari yuko ndani. Naomba ni